Tasnia ya mziki umeanza ukiwa na miaka mingapi?
Nimeanza nikiwa mdogo sana kama kwenye miaka 10 hivi, maana tangia mdogo nilikuwa napenda sana kuimba.
Ukiwa darasa la ngapi?
Mm?
Ulikuwa darasa ngapi?
Nikiwa kama darasa la 5 hivi la 6 hivi kwenye kujielewa hivi.
Oh, ko darasa la sita, la tano ukakiamsha.
Ndio.
Kipi kilichokuvutia kuupenda mziki?
Ya, kilichonivutia yani kwenye mziki kwa sababu nilikuwa yani kitu ambacho nakipenda kipo kwenye damu siku zote, unajua. Kwa hiyo yani kile kitu yani kilikuwa kina yani najikuta kuna muda nikikaa napenda sana yani kuimba, nikisikia wimbo naimba. Yani na wale watu wanakuambia ukiimba bwana wewe unaimba vizuri hivi na hivi, basi yani unajikuta kile kitu kinazidi kutembea.
Okay, kwa swala la kuimba unaimba vizuri sana na una sauti nzuri. Endapo akapatikana mtu wa kukushika mkono, yaani kwamba labda umemwona Diamond, Harmonize, kuna Marioo, kuna wasanii wengi wakubwa, kuna Zuchu A.K.A.ZUCHU unayemtumia wewe mwenye jina lake, akaamua kukushika mkono na kukusapoti katika mziki wako.
Yeah. Yeah, nitakuwa tayari kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda siku zote na ndo kitu ambacho nakitamani na kitarajia. Kwa hiyo ikiwa hivyo nitamshukuru Mungu sana.
Una management?
Yeah.
Management wako wanaweza kukuruhusu kulingana na kipaji ulichonacho, labda huenda ukawa jicho kwao. Wanaweza karuhusu wewe utoke alafu uanze upya tena.
Yeah, inawezekana.
Meneja wako ni nani? Au tunaweza tukamfahamu au ndo siri?
Kwa sababu yani meneja wangu kwa sasa hivi kama unavyoona, yani ni watu ambao wananizunguka, wanasupport kwenye mziki kama hivyo, mdogo mdogo, bado msanii mdogo najitafuta.
Kwa vipi uko mtandaoni? Unatumia majina gani au bado hauna akaunti ambazo zinakutambulisha mtandaoni? Watu wakihitaji korabo na wewe wanakupataje?
Akaunti yangu mimi, ukiingia kwenye akaunti yangu andika Mazuu utanipata pale nikiwa live kabisa.
Kwa tukisearch hapa Mazuu uko hewani.
Yeah.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa LUHALALA TV, huyu ni anatambulika kwa majina ya Martha kama hapo awali ulivyo nani, lakini anatumia sana A.K.A.ZUCHU. Na kweli ukiangalia jinsi anavyoimba, anavyoperform, amekuwa ni shida sana mkoani Tabora hapa wilayani Igunga. Ni shida, ukisikia shida ni shida. Yaani akiingia ulingoni lazima wafurahi, watu wanajua kucheza na vibe, anajua kucheza na watu na ana watu wengi kiukweli, ana washabiki wengi sana. Kipindi hewani ni Ajue, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Sisi ndo wadau wa kwako wewe. Ulipo tupo na ulipoamkia basi sisi tumelala hapo. LUHALALA TV tunaishia hapa. Leo kwa leo tunaishia hapa. Siku nyingine tucheki tena. Kila siku za Jumamosi tunakuwa tuna vitu vyuma namna hii. Hapo Jumamosi ijayo tutakuwa na mgeni tena hapa. Kama tutawiwa zaidi tunamkaribisha tena Zuchu au atupatie na kunogesha kipindi zaidi. Bwana, una lipi la kuzungumza kwa vijana wenzako ambao wanaamini wewe ni mtoto wa kike? Kuna watoto wa kike wengine hawaamini ukiingia kwenye industry ya music wanakuwa wanaamini kwamba muziki ni uhuni au?
Nachoshauri mimi na washauri sana wapambane sana. Kwa sababu yani kwenye upande wa mziki, kwa upande wa watoto wa kike, ukiingia kwenye mziki wanaona kama ni jambo la wahuni, yani umepotea kwa mazingira fulani. Lakini mziki ni kipaji kama vipaji vingine. Ya mziki ni kipaji kama vipaji vingine. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi wanaoishi nao, unakuta mtoto ana kipaji lakini anambana, hataki aonekane. Akiimba anaanza kumwambia acha uhuni huo, sio hivi na hivi. Yani hapana. Mtoto kama hivyo unatakiwa, kama mnavyomuona dada yetu Zuchu, angebanwa na angeshikiliwa sana, asingefika pale alipo. Kwa hiyo tujitahidini sana hata sisi kuonesha vipaji vyetu ili tufike mbali. Yeah.
Okay, karibu na kutakia usikivu mwema. Bye bye.